Tumeacha, kila siku tupo nawe. Hebu tuambie thawabu gani tutapewa?
Thawabu gani tutapewa?
Usihofu mwanangu,
Hey, usihofu mwanangu, usihofu kabisa, usihofu kabisa.
usihofu kabisa, usihofu mwanangu,
Hey, usihofu mwanangu, usihofu we, usihofu, usihofu kabisa.
usihofu kabisa. Tazama, nimekuchora katika mikono yangu wewe.
Kiganjani mwangu
Tazama, nimekuchora katika mikono yangu wewe.
nimekuchora, kiganjani mwangu.
Makusudi yangu kwako ni mema kabisa.
Hey, makusudi mema, makusudi mema, mema, makusudi mema.
Sisi tumeacha,
Sisi tumeacha vyote tukakufuata Yesu.
Tumeacha
hebu tuambie,
Sasa tuambie thawabu gani tutapewa?
wake zetu, watoto tumeacha,
kazi zetu tumeacha Baba.
Kazi zetu tumeacha, kila siku tupo nawe.
kila kitu Baba, sisi tumeacha.
Hebu tuambie thawabu gani tutapewa?
Duniani mtapewa 100%, mfikapo mbinguni mtapewa uzima wa milele. Duniani mtapewa 100%, mfikapo mbinguni mtapewa uzima wa milele. Duniani mtapewa 100%, mfikapo mbinguni mtapewa uzima wa milele.
Duniani mtapewa 100%, mfikapo mbinguni mtapewa uzima wa milele.
Fikapo mbinguni mtapewa. Ukorera Imana yacu nta gihombo kibirimo. Ukorera Imana yacu hari ingororano zitabarika.
Gukorera Imana yacu nta gihombo kibirimo. Gukorera Imana yacu hari ingororano zitabarika.
Korera Imana yacu we,
Korera Imana yacu nta gihombo kibirimo. Gukorera Imana yacu hari ingororano zitabarika.
korera Imana yacu
Gukorera Imana yacu nta gihombo kibirimo.
nta gihombo kibirimo.
Gukorera Imana yacu hari ingororano zitabarika. Sisi tumeacha vyote tukakufuata Yesu.
Tumeacha sisi,
Sasa
Sasa
tumeacha
tuambie,
tuambie thawabu gani tutapewa?
wake zetu, watoto tumeacha, sisi tumeacha
kazi zetu tumeacha.
Kazi zetu tumeacha, kila siku tupo nawe.
kila kitu Baba, sisi tumeacha.
Hebu tuambie thawabu gani tutapewa?
Thawabu gani tutapewa?
Usihofu mwanangu,
Hey, usihofu mwanangu,
usihofu kabisa,
usihofu kabisa, usihofu kabisa.
usihofu mwanangu,
Hey, usihofu mwanangu, usihofu we.
usihofu kabisa.
Hey, hey, tazama, tazama.
Tazama, nimekuchora katika mikono yangu wewe.
Kiganjani mwangu
Tazama, nimekuchora katika mikono yangu wewe.
nimekuchora, kiganjani mwangu.
Makusudi yangu kwako ni mema kabisa.
Hey, hey, hey. Mema, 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 mema kabisa.
Hey,
Kwa kweli kibao kizuri sana kinaporomoka kutoka juu juu pole pole tunapoianza Barikiwa Concert. Popote pale ulipo mtazamaji, na ukaribisha ili tuweze kubarikiwa pamoja na wewe ambaye uko pale nyumbani umeketi labda wengine wako kwenye mkahawa, na ukaribisha sana katika kipindi hiki cha Barikiwa Concert ili tuweze kuelimika pamoja, tufunzane na tuweze pia kujuzana haswa sana katika maadili ya kijamii, maadili kule nyumbani, haswa kiroho pia, katika hali yoyote ile, ili tuweze kujengana hapa tu ndani ya Barikiwa Concert. Siku zote mtazamaji, hapa ndipo nyumbani kwa wote. Na wiki iliyopita tulikuwa naye Pastor Evelyn, na bado wiki hii tuko naye Pastor Evelyn, atakuwa anazungumza nasi haswa sana kuhusiana na maswala ya msamaha, mambo ya msamaha, na leo tuko hapa tutakuwa tunayagusia. Popote pale ulipo mtazamaji, napenda kukushukuru sana wewe ambaye unazungumza nasi kupitia nambari za simu, kupitia Facebook, kupitia YouTube, wale wote ambao wanazungumza nasi na kutupatia naitwanga jumbe za heri na jumbe pia za kusema kudos na kusonga mbele. Napenda kushukuru sana watu wangu wa Bungoma, Kakamega. Mtumishi wa Mungu tayari ameshadunda studioni, tuko naye, tutakuwa tunazungumza naye Pastor Evelyn. Pastor Evelyn, karibu sana.
Asante sana.
Watazamaji wanakupenda sana.
Asante.
Wanasema yuko wapi Pastor Evelyn?
Leo nimepatikana hapa.
Leo amepatikana.
Mm-hmm.
Karibu sana, wasalimu tena watazamaji.
Ya watazamaji wetu wa TV yetu Namba One TV, nataka kusema Bwana Yesu asifiwe. Hamjamboni, naamini ya kwamba mtabarikiwa tunapoendelea kuendelea katika mazungumzo haya.
Karibu sana.
Asante.
Watazamaji wamefurahia sana, wanasema yale ambayo ulikuwa unayagusia wiki iliyopita ilikuwa jambo nzuri sana. Na wiki hii ndani ya Barikiwa Concert tunataka tuzungumzie ni nini nguvu ya msamaha na msamaha ni nini.
Asante. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tukianzia tu pale kwanza, tukianza kwa definition ya msamaha ni nini.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba jambo hili la msamaha ni jambo ambalo ni la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yeyote. Mara mingi watu wengi wanafikiria kwamba watu wanaohitajika kusamehe labda ni wale watu ambao wamemkiri Kristo Yesu. Lakini nataka kusema kwamba hili jambo la msamaha ni jambo ambalo linahitajika kwa mwanadamu yeyote yule, mtu yeyote yule, ya kwamba msamaha ni ile hali ya kuweza kuachilia.
Mtu yeyote yule.
Mtu huenda amekufanyia mambo ambayo hayajakufurahisha, amekukosea, ameenda kinyume na iliyokuwa matarajio yako. Kwa hivyo ni jambo ambalo haukulipata vizuri. Kwa hivyo katika moyo wako unapata umejawa na machungu ama uzito, hauko tayari hata kutaka kutengamana yule mtu.
Au uzito.
Lakini ule wakati ambapo unafanya uamuzi, nataka kusema kwamba msamaha ni kitu ambacho unafanya uamuzi wewe mtu binafsi ya kwamba nataka niachilie kile kitu, nataka nimwachilie yule mtu ambaye amenikwasa, yule mtu ambaye amenikosea, yule mtu ambaye amenijeruhi.
Kwa hivyo inaanza na kikwazo, kisha baadaye unashikilia.
Yes, unashikilia huyo mtu.
Aha.
Hata ukimwona hivi huwezi mpa mkono ukamsalimia. Huyo mtu ukimwona hivi atakiwa kwenye shida, inakuwa ni furaha yako.
Aha.
Kwa sababu gani? Alikukwasa, alikukosea.
Unasema wacha kimpate.
Wacha kimpate, asikie vile pia mimi nilivyosikia.
Kwa sababu
Lakini unapata kwamba jambo la msamaha tunahitajika ya kwamba tuwe watu ambao tutaachilia. Unapata kwamba ni kitu ambacho wewe mwenyewe ambaye ulikosewa, uliyejeruhiwa, uliyeumizwa, ni vyema ya kwamba ukajitokeze kwanza kuweza kuachilia kile kitu kutoka kwenye moyo wako.
Aha. Kwa hivyo msamaha ni ile jambo la kuanza na wewe mwenyewe, kisha baadaye inakuja katika hisia zako, baadaye ikishakuja kwenye hisia sasa.
Linaanza na wewe mwenyewe. Mm-hmm. Yes. Unamfikiria sasa yule aliyekujeruhi.
Aha, aha, aha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtazamaji, kama uko pale nyumbani, natumai unaelewa kile ambacho mtumishi wa Mungu anajaribu kukieleza hapa, ya kwamba msamaha ni kile kitu ambacho kinaanza na wewe mwenyewe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajikubali, unasema kwa kweli kama mimi nataka nimsamehe Pastor Evelyn.
Yes.
Ninaanza na mimi mwenyewe, nasema Pastor Evelyn, kwa kweli natamani kuwa rafiki yako.
Mm-hmm. Yes.
Na kwa kweli ninapotamani kuwa rafiki yako lazima nikuachilie, alafu kisha nikuje nikakuombe msamaha.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ni kweli.
Lakini wengine wanasema ni ngumu sana.
Ya, jambo la msamaha sio jambo rahisi. Ukiona hata tunaporudi katika kitabu kitakatifu, unapata kwamba Mungu mwenyewe anatuamuru. Sio kwamba anatusihi, anatuamuru ya kwamba tukaweze kusamehea.
Anatuamuru kusamehe.
Lazima tuwe watu wa msamaha.
That means it is a must.
It is a must. Yaani hatuna kitu cha kuweza kuweka badala ya msamaha.
Ni kitu ambacho ni lazima tuweze kukifanya.
Kiko hapo tu katikati yetu.
Kiko hapo. Manake wakati ambako unakuwa mtu ambaye hauwezi kumsamehe, huwezi kumwachilia mwenzako, inamaanisha ya kwamba kwanza wewe ndio unaumia.
Unaanza wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Aha.
Msamaha ni jambo ambalo linakufaidi wewe.
Aha.
Halimfaidi hata yule mtu aliyekukosea. Mara mingi unapata kwamba ni jambo ambalo linakufaidi.
Mm.
Maana kile unachokipitia, hisia unazozipitia, ule ugumu ama uchungu unaopitia, ile hasira unayoipitia, ni wewe unapitia.
Mm. Mm. Kabisa.
Yule unajua kuna watu wanaweza kukosea na wasijue walikukosea.
Eh.
Sasa yeye yuko kule anafurahia, anakula, anakunywa, analala.
Aha. Mm. Mhm.
Hajui kwamba alikuumiza.
Hajui kuna mtu mahali amesema amekata kauli kabisa.
Mtu amekata kauli, mtu amesononeka, mtu ameumia, mtu hali, mtu halali kwa sababu yako.
Mm. Mm. Kwa sababu yako tu. Wa.
Kwa hivyo unapata kwamba wakati unachukua jukumu wewe ambaye unasikia kwamba umejeruhiwa ama umeumizwa, kufikia yule aliyekukosea, unapata kwamba wewe ndio unakuwa wa kwanza kufaidika kwa hili jambo la msamaha.
Mhm. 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 Aha. Kabisa. Aha. Kwa vile msamaha ni kitu ambacho ni kizuri kwako wewe mtazamaji, unapoichukua, unapoanza kukifanyia kazi, nasikia kwamba hata hisia zako zinapona, hata pia fikra zako zinapona.
Ndio. Kabisa.
Popote pale ulipo mtazamaji, tuko hapa ili tukaweze kuburudika, tuko hapa ili tukaweze kufunzana. Na siku zote Pastor Evelyn, watazamaji wanasema ya kwamba kuna wale watu ambao wameshikilia sana, wanasema hata niende mbinguni huyu mtu siwezi msamehe.
Yes.
Eh?
Ni jambo ambalo naweza sema ya kwamba sio jambo nzuri.
Mm.
Na vile nimesema ya kwamba kama Biblia, umejua maisha ya mwanadamu yeyote yule.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Najua kwamba wanaotazama sio labda Wakristo peke yao, ni watu wa tabaka tofauti, ni watu walio na imani tofauti.
Mm. Kabisa.
Kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba kitu ambacho kimetokana hata na Mungu mwenyewe ni jambo ambalo wewe kama mwanadamu hauna sababu nyingine.
Mm. Mm-hmm. Yes. Hauna budi kuikataa.
Yaani lazima uweze kukubali.
Mm.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanasema ya kwamba kila kitu alichonifanyia tutaachania mbinguni.
Mm.
Mimi hushangaa mbinguni.
Mwingine
Sijui nafasi gani ambayo utaweza kupata kupewa kule mbinguni kumsamea mwenzako ambaye Mungu amekupatia nafasi hapa hapa ya kwamba wakati mtu anapokujeruhi, umejua ndugu yangu Kamau, tunapoishi kama wanadamu lazima tutakuwa na kupitana, tutakuwa na kukosana, tutagwaruzana, tutaumizana.
mm. Mm-hmm. Hapa hapa duniani. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Na kupitana na kukua na kugwarusana. Mm. Mm.
Wakati mwingine mtu anakuumiza pasipo hata kutambua ya kwamba amekuumiza.
Mm-hmm.
Katika hali yake ya maisha, katika shughuli zake za kawaida, anafanya jambo ama anatamka neno ambalo hajajua kwamba litaweza kukujeruhi namna gani.
Mm. Kabisa.
Kwa hivyo ni vema tusiwe watu ambao tutakuwa na ile misimamo ya kusema kwamba huyu siwezi msamehe, huyu siwezi mwachilia.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Mpaka lini? Mpaka lini?
Ngumu sana. Ngumu sana.
Nafasi ambayo tumepewa ni wakati ambapo tuko hai hapa duniani kuweza kusameheana.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Jambo lingine ambalo ningependa kusema hivi ya kwamba mtu anaweza akakukosea ama akakufanyia jambo ambalo halijakubariki ama halijakupendeza.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Haimaanishi ya kwamba unapomsamehe mtu ni lazima hata urafiki urudi.
Mm. Ah, ah.
Hapana.
Wengine unajua mtasameheana kisha baadaye sasa kila mtu aende kivyake, kwa sababu tu msamaha imeingia katikati, imekuja.
Ehe. Kila mtu aende kivyake. Yes, msamaha inapoingia, kwa sababu pia unaangalia ni nini hasa ambacho kilifanya tukaweza kukosana na rafiki yangu, ndugu yangu, dada yangu.
Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Tumekaa pamoja labda kwa muda fulani, lakini imefika mahali ambapo tulifika mahali ambapo kuna hali ilitokea ambayo ilisababisha uchungu fulani katika moyo wangu uliosababisha hata nikasema ya kwamba sitamsamea.
Mm-hmm. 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 Mm.
Kila wakati napokaa nafikiria, namfikiria mabaya, namtamania kwamba mabaya mpate, namtamania kwamba jambo ambalo ni mbaya sana likaweze kumfanyikia.
Mm. Mm. Nikamfanyikie. Mm.
Inamaanisha wewe ni mtu uliye na uchungu na yeye. Wewe ni mtu ambaye hauwezi hata kaa pamoja na yeye.
Mm.
Kwa hivyo naweza sema ya kwamba jambo la msamaha unaweza ukamsamehe mwenzako, lakini pia unaposamehe haimaanishi ya kwamba tusahau.
Aha. Mm. Mm-hmm. Kabisa. Mtazamaji, kama uko pale nyumbani umesikia hiyo ya kwamba tusamehe, lakini tujazie hapo.
Kama uko na neema ya kusahau ni vema, lakini pia kama unaweza jambo la muhimu hapa ni kusamehe.
Mm. Nikusamehe.
Kusamehe ni kufanya nini?
Mm.
Kuachilia lile jambo lisiweze kukaa ndani mwako, likawa kila wakati linakusumbua, linakukosesha amani.
Lisikusumbue. Mm. Mm.
Ukimwona yule mtu, nishasikia mtu anasema nikimwona nasikia ni kama
Mm. Nitapike.
nitapike.
Mm.
Yes.
Mwingine anasema nikimuona nasikia imeharibika, ati nimetokea hivi nimekutana naye.
Siku yangu imeharibika na nikakutana huyo mtu.
Ah.
Mambo imekuwa mazito sana. Mtazamaji, zidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, account name ni Number One TV. Facebook unatupata katika Number One TV Kenya, YouTube Number One TV, na katika mitandao yetu pia kibinafsi Facebook @KevinDirangu. Tuko hapo tunaendelea kudadisi na kufanya mambo haya pamoja, na tutakuwa tunaendelea vizuri. Zidi kukaa pale tu tunapoenda for a short commercial break. Tutakaporejea tutakuwa tunazungumza zaidi kuhusu maswala ya msamaha.
Yes, mi naitwa Rafael Stuma. Napenda Number One TV na zaidi ndani ya Number One TV napenda Barikiwa Concert sababu huwa inani bless sana na huwa inani inspire.
Yoyo, mi naitwa Leo Joseph na napenda kuwatch mangoma za Number One TV sana. Huwa zinanijenga sana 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 pale kwa Barikiwa Concert. Huwa inanijenga kiimani sana na big up sana Number One TV, na waendelee hivyo hivyo na mayouth wafuatilie hiyo Number One TV sana.
Hii Barikiwa Concert katika Number One TV usikose kuitizama.
Ndani ya Barikiwa Concert, ndani ya Del Suites Hotel. Tuko hapa ndani ya Del Suites Hotel, na Del Suites Hotel inapatikana katika mji wa Bungoma, mjini Bungoma kwenyewe, hapa ndani ya Del Suites. Na siku zote nakwambia Del Suites ndio nyumbani pia kwa wote. It's a home away from home. Wow, that is good. Naye Pastor Evelyn tuko naye hapa. Pastor Evelyn, sasa tunataka tujue kwa nini tusamehe.
Yes. Ningependa kusema hivi. Kwanza nilisema mwanzo ya kwamba msamaha ni kitu ambacho mwanadamu hawezi ishi bila. Ni lazima uwe tu mtu ambaye utamwachilia, utakuwa na mazoefu ya kuachilia watu. Lakini pia kuna watu ambao naweza sema ni neema, wana neema ya kuachilia vitu kwa haraka.
Ya kuachilia.
Na pia kuna wale ambao naweza sema hawana ile neema ya kwamba ukiwa umemkosea basi umemkosea. Kuna wengine itachukua muda ndio aweze kuachilia kile kitu.
Itachukua muda kabisa. Ni wale wanakuambia wacha nitafikiria.
Nitafikiria. Kuna yule atachukua hata miaka 10. Mkikutana mnapitana. Mkiwa katika shughuli yoyote hataki kukuhusisha kabisa. Kwa sababu gani? Ulimjeruhi. Kuna yule mtu mwingine ambaye anapokosewa ama anapofanyiwa jambo linalo ambalo halijamfurahisha mwenzake, anakuwa mwepesi sana wa kusamehe, anaachilia. Na jinsi gani ningetamani ya kwamba kila mmoja angekuwa pale, kwa sababu ninaporudi katika maandiko matakatifu, umejua wakati ambapo watu tumepeana maisha yetu kwa Kristo, mara mingi tu, Biblia inatuambia kwamba hatujui saa wala dakika.
Wala dakika.
Na wakati mimi ninakaa chini najiuliza, na ijapo kwa Yesu anaweza rudi tu ule wakati ambapo sasa ndio nimesema ya kwamba mimi sikusamehi,
Umeapa ukasema sitamsamehe.
sitamsamehe yule, bado nimembeba kwenye moyo wangu. Wakati mimi najiuliza, akikuja ule wakati,
Utabaki ama utaenda?
hii miaka yote jamani, nimejinyima vitu vingi sana, Mchungaji Kamau, nimejinyima vitu vingi. Inamaanisha kwamba sasa mimi nafasi yangu sijui itakuwa namna gani. Ndio mara mingi nasema ya kwamba ingekuwa ni tamanio langu, tungekuwa watu wa kuweza kuembrace msamaha kwa urahisi, ya kwamba iwapo mtu amekukosea, ndiyo inaweza kuwa ni jambo ambalo linakuumiza kabisa, linakuumiza kabisa, lakini ni vyema ya kwamba tujaribu tuwezavyo, tusichukue muda mrefu sana katika yale majira ya kuweza kushikilia mambo fulani, mambo yanayokusababisha ya kwamba usiweze kusonga mbele.
Kwa urahisi.
Kwa sababu wakati ambapo unakosa kusamehe, unapata kwamba ulikuwa umeniuliza umuhimu wa msamaha.
Kabisa. Ndivyo.
Msamaha, kitu ambacho ningeweza kusema ni kwamba ni kitu ambacho kinaathiri akili zetu, mawazo yetu, hatuwezi kufikiria vizuri, kwa sababu unapata kwamba hilo jambo linakuathiri katika njia fulani.
Mawazo yetu. Ukikaa hivi unakumbuka tu.
Unakumbuka, ai, mbona huyo dada alinifanyia hivi? Mbona huyo ndugu alinifanyia hivi? Mbona mtoto, umejua hata watoto wetu, unapata kwamba mzazi na mtoto wake kabisa kabisa hawapatani.
Juzi nimekuwa ninasoma habari fulani katika mitandao.
Yes.
Kuna kijana mmoja amemshikilia baba uchungu sana kwa sababu tu baba hakumpeleka shule.
Yes. Ndio hiyo sasa.
Anasema, baba wewe haukunipeleka shule, hata siwezi kusamehe.
Yes.
Hata nikikutana na wewe siwezi. Sasa hivi kijana anazo, lakini sasa hawezi.
Haezi peana kwa mzazi wake.
Kwa sababu ya jambo kidogo.
Naweza sema kwamba it is so unfortunate. Wakati ambapo tunakosa kusamehe, unapata kuna mtu unajipata kwa depression.
Ule msongo wa mawazo.
Msongo, yes. Ya kwamba unakaa, kuna watu wamepatwa na magonjwa kwa sababu ya kutosamehe.
Za kutosama.
Haya mambo kama pressure, high blood pressure, mengi hayo magonjwa yanatokana na mambo ambayo watu wanayashikilia.
Magonjwa. Amekatalia.
Amekatalia, siwezi kumsamehe, siwezi achilia.
Akimwona moyo unaanza kudunda dunda haraka.
Unasikia moyo unadunda, hata damu kwenye mwili sijui inafanya namna gani, kwa sababu nimeona nani, nimekutana na nani huyu. Unaona?
Haswa sana vijana wetu hapa nje.
Yes.
Vijana wetu anachezea chezea dada.
Ndio hiyo.
Akishamchezea chezea dada anakula mori.
Yes. Alafu anashiki, na haya ndio baadhi ya vitu ambavyo zinapata kwamba mtu wanajipata hata tumesikia haya mambo kwenye runinga zetu. Nasikia kijana fulani amesafiri kutoka sijui wapi, mpaka mimi hujiuliza, na hiyo safari alisafiri yote akapanda gari. Nataka kuamini hata pia alipanda pikipiki, hata akatembea kwa mguu.
Akajipanga vitu.
Ametoka mbali kwenda kutafuta mchumba wake na akaenda hata akamaliza uhai.
Akammaliza. Kisha baadaye tena yeye ajimalize.
Alafu pia yeye ajimalize.
Juu tu ya msamaha.
Msamaha.
Mtazamaji uko pale nyumbani, kama umemshikilia mtu, tuanze kujifunza kuachilia.
Kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tunavipoteza ule wakati ambapo tumeshika. Umejua Biblia inasema namna gani, ndugu yangu Kamau, ya kwamba iwapo una jambo kwenye moyo wako kinyume ama dhidi ya ndugu yako, unakumbuka lile jambo unapoenda kupeana hata sadaka zako.
Haikubaliki.
Yaani huruhusiwi kupeana hiyo sadaka.
Haikubaliki.
Biblia inatuambia kwamba tunapaswa kufanya nini?
Maandiko kwanza inasema tafuteni amani na watu wote.
Amani na watu wote. Kwa hivyo wakati ambapo tunashikilia watu, ni amani gani ambayo tunataka?
Hata kwenye mataifa, hata kwenye miji, watu wameshikilia vitu.
Watu wameshikilia ya kwamba unaweza pata wandugu ambao walikuwa wanakaa pamoja, wanakula pamoja, lakini hawezi salimiana.
Alikuwa anamuita sweetheart.
Sweetheart,
Anamwambia wewe sweetheart, wewe ndio kusema hapa.
yaani wewe ndio kila kitu changu. Lakini sasa huyo mtu amegeuka kukuwa sijui ni kitu mnyama, ya kwamba hawezi kaa pamoja, hawezi kula pamoja.
Mnyama tu kabisa. Inakuwa ni kama simba na mbuzi, yani huwezi wafungia mama.
Kabisa. Huwezi wafunga mahali pamoja.
Mmoja afe ama lakini
Yes. Na ndugu yangu Kamau, it's quite unfortunate ya kwamba hata mambo yameingia hadi mpaka hata makanisani.
Makanisani.
Very unfortunate.
Unasikia mchungaji anasema mimi huyo sitamwachilia.
Huyo siwezi mwachilia. Siwezi achilia huyo alichonifanyia. Unapata mtu ako kanisani anatumika. Kwa mfano labda yeye ni shemanzi. Anasimama pale kwenye mlango. Lakini kwa sababu dada fulani alimkosea, labda alisikia alimuongea jambo fulani kule nje, hawezi mkaribisha.
Hawezi mkaribisha. Ama anampatia ile salamu ya hivi.
Akimpele, yes, na ameangalia kwa, yani hataki kabisa hata macho yao yapatane. Na tuko kanisani, tunahubiri, tunahubiriwa, lakini sisi, na Biblia inasema kwamba tuwe watendaji wa neno. Lakini kama lile neno ambalo tunalolihubiri sisi wenyewe sio watendaji wa hilo neno.
Inasema vizuri wasikilizaji na watendaji.
Yes.
Sasa ni vizuri unasikia alafu una
Unasikia, na pia unakuwa mtu ambaye unatekeleza kile ambacho neno linavyosema. Kanisani waimbaji wako kwenye kikundi cha sifa na ibada wote pale, lakini utasikia kwamba dada fulani na dada fulani hawasalimiani. Kwa sababu gani?
Hawaongei.
Ya ndugu fulani.
Pale kwa kanisani.
Jamani, pale pale kanisani. Jambo la msamaha ni jambo la muhimu sana, litatusaidia kuweza kusonga mbele. Kuna vitu ambavyo tutakosa kuvifanya wakati ule ambao tumeweza kushikiana zile grudges, ule uchungu umejaa katika mioyo yetu.
Unajua hata kabla tusonge mbele kidogo, pale hivyo kwa kushikiana zile grudges, hatuwezi pata maendeleo, hatuwezi pata mafanikio, hata maono ambayo labda tulikuwa nayo, labda kama ni mke na mume, haifanyiki.
Hatuwezi. Hatuwezi. Haiwezi endelea. Yes.
Unashindwa. Tulikuwa tunajipanga, tunasema tukioana tutakuwa na nyumba nzuri, tutaendesha magari, tutakuwa na watoto wawili watatu, lakini baada ya grudge kuingia, Hakuna hiyo kitu, haijatimia.
Ndio hiyo. Na jambo moja ndugu yangu Kamau, Biblia inaongelea kuhusu msamaha. Na in fact inakuja mpaka inatuquantifyia 70, inakuanga 70 what?
7 mara 7 70.
Yani hizo, yani mtu inamaanisha kwamba mtu atakukosea sio mara moja, sio mara pili.
Mara moja.
Na hasa mno kama ni mwenzako wa ndoa.
Kwanza ndoa, hapo kwa ndoa.
Hapo kwa ndoa.
Unajua sasa hivi, Pastor Evelyn, nimekuwa ninafanya udadisi na nimeona sana we have a lot of single ladies.
Yes. Yes.
Yeye amejaribu ndoa, anakwambia ndoa siwezi.
Na hakuna kitu chochote anakiongea kizuri kuhusu ndoa.
Ni mbaya sana. Anasema huko siwezi. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu tu a grudge, ameshikilia kitu.
Ambacho mtu alimfanyia tu labda tu hata labda ni kimoja tu.
Ukiachilie mara 7 70.
Kwa sababu yule mtu kama ni mwenzako wa ndoa, Mchungaji Kamau, kwa hizi nyumba mtapitana kwa ideas.
Sana.
Wakati mwingine you have to disagree to agree. Lakini haimaanishi kwamba kama wewe uko na hoja yako, mimi niko na hoja yangu, hoja zetu ni tofauti. Sasa isije ikaleta ikazalisha jambo lingine ambalo litafanya tukosane,
Mafarakano.
mafarakano mpaka kiwango nasikia ndoa sasa sijui inakaa namna gani.
Sasa baba anachukua watoto wake, mama anachukua wake.
Mama pia na wake kwa ile nyumba watu wanakaa kwenye pamoja, lakini ukweli ni kwamba kwa ile nyumba hakuna msamaha, hakuna amani.
Hakuna msamaha.
Umejua mahali hakuna msamaha, hakuna amani, hakuna upendo.
Hakuna amani.
Kila mtu anaishi vile vile. Na ndio unasikia oh, sijui baba akaamua akaua mama na akaua na watoto. Jamani, ni jambo tu ambalo tungeketi kwenye meza na tukasuluhisha, tukaongea.
Maji. Na tusuluhishe.
Mara nyingine wanasema, japo wanasema kwamba kwenye ndoa, unajua ndoa ni watu wawili tu.
Wawili tu. Na wao na siku zote ndoa isiingiliwe.
Ndoa ni watu wawili. Ndoa isingiliwe.
Wachana nao wapambane huko.
Na hata wakati unaenda mchungaji, sisi tuko na kazi kubwa. Wakati tunaingizwa kwa masuala ya ndoa. Lakini hata sisi tunapoenda kule tunaomba ya kwamba Mungu atupe hekima zaidi.
Zaidi.
Tunapoingia pale tuko wenye hekima, tuko na maarifa.
Wenye hekima kabisa.
Maana unaweza ingia kwenye ndoa, umeitwa ndio kuja shughulikia jambo hili na lile, na wewe haribu kabisa.
Na uharibu kabisa.
Ama lile jambo utakaloliongea ile siku hao watu watarudi pamoja. Huyo mchungaji, utasikia mmoja anasema huyo mchungaji nilikuwa mchungaji hakupendi.
Watakuchukia miaka yao yote. Akupendi. Si hata
Mchungaji, ulisikia vile alisema hiyo siku?
mtazamaji popote pale ulipo, haya ni maswala tu ya msamaha. Na msamaha ni kile kitu ambacho unakiachilia. Na natumai mtazamaji unazidi kusikia haya na kuyashika, kwa sababu unapoyashika yatakusaidia, yatasaidia jamii, yatasaidia taifa. Kwa sababu Pastor Evelyn, saa hizi mataifa, tuseme for example taifa fulani na nyingine wanakosania kitu kidogo, alafu unasikia vita, vita, watu wanakoseshwa amani.
Yes.
Kwa sababu gani? Ya jambo tu ya watu kutosameheana.
Watu kutusamehe. You know, mnaweza kosa kuelewana. Kwa mfano kama mataifa ambayo yamekuwa yakifanya kazi pamoja, yamekuwa yakifanya vitu biashara pamoja, yamekuwa na hali ya kuingiliana kwa vitu vingi, lakini kwa sababu ya jambo kidogo tu unapata kwamba mataifa yamekosa kuelewana kabisa, yamekosa kuelewana.
Yamekosa kabisa.
Tunasema ya kwamba ni vema kama kuna hali yoyote ambayo imetokea, iwe kwenye mataifa, iwe kwenye hata kabila mbili. Tumesikia hata vita katikati ya makabila, tunasikia vita katikati ya jamii mbili.
Makabila pia.
Kama kuna jambo lolote ambalo limeweza kutokea, ni vema ya kwamba mkaweze kutambua chanzo cha shida ni nini, na mkishatambua chanzo cha shida ni nini, muweze kukubali, mkuwe watu ambao mioyo yenu itakuwa tayari kuachilia, mkae chini, mzungumzie lile jambo na mpate suluhu.
Kuachilia. Suluhu ndio jambo la maana.
Yes.
At the end of all this, tunapozunguka kuenda kushoto kulia, suluhu tu ni msamaha.
Hiyo ndio kitu ya muhimu, ni msamaha. Mkishapata ni nini ambacho kinatufanya hatuelewani, nini kinatufanya tunakaa jinsi tunavyokaa hivi, ni jambo ambalo tunaweza tukakaa chini ya meza tukaongelea, na mkishaongelea lile jambo, mfanye makusudio katika mioyo yenu ya kusonga mbele. Yes.
Na mambo inakuwa vizuri tena sana, mtazamaji wetu. Pastor Evelyn anazidi kuzungumza hapa. Zidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook account name ni Number One TV Kenya. Hapa tu, na YouTube pia pale pale utatupata katika Number One TV. Na siku zote tunazidi kuweka jumbe hizi, maswala haya yote ambayo tutakuwa tunayazungumza hapa na watumishi wa Mungu katika mitandao ya kijamii kote. Zidi kutufuatilia pale na inakuwa vizuri tena sana. Ama zungumza nasi kupitia nambari za simu hizo ambazo unaziona kwenye runinga yako, na inakuwa tena hali ya baraka sana. Pastor Evelyn, tunapoenda for a short commercial break, ambia watu tunaenda for a short commercial break.
Watazamaji wetu, tunaendelea kuwashukuru kwa ajili ya kututazama. Tunaenda mapumzikoni kwa muda mfupi, kisha tutarejea.
Wow.
Mbarikiwe sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Rafael Njuguna Kimani. Mimi ni mfanyabiashara mjini Bungoma na deal na biashara za electronics, marimari, households, phone accessories, hizo huwa tuna deal nazo, hata subwoofers nini, vitu za nyumba. Tuko located Bungoma, Mama Fanta Street, kwa building inajiita Samuria. Tuko next to stage hapo hivyo. Bidhaa tuna deal nazo nyingi, tuko na vitu kama woofer, gas cookers, tuko na radios, BT speakers, earphone, cables, chargers, variety ya vitu. Hauwezi ingia utoke bila kitu hapa hivi. Mwenye anatamani kuingia kaa biashara, kila kitu ni hatua. Hatua ya kwanza ni kujituma, na hiyo kujituma ni ile kujua chenye unataka kufanya kwa maisha. Ukitaka kufanya biashara kama hii, unakuja mahali kama hapa hivi, tutakuuzia vitu bei ya wholesale, tutakupea advice venye kunaendanga, tutakwambia saa vitu zenye at least fast moving na nini na nini. Ndivyo at least ukienda mahali utaenda uko na know how kiasi ya kujua biashara venye utaanzia, yenyewe ikikuelekezea mahali pengine. Never give up, ni kujipa nguvu, na chenye umepata kwa siku hakikisha umesave. Kuna ukipata shilingi 5 kula 3 weka 2, save juu ya kesho. Delivery tunafanya within Bungoma County, tunajaribu kung'ang'ana kucover county yote, na within the town tunafanya free deliveries. Yeah, chochote utahitaji tunakudeliveria for free. Namba yangu ya simu ni 0727 236 176. Naitwa Rafael Kimani Njuguna ama Jupiter. Tunawakaribisha kwa duka letu za Jupiter Marimari Bungoma, mahali utapata bidhaa zako kwa bei nafuu.
Kwa hakika msamaha ni jambo la maana sana. Popote pale ulipo mtazamaji, tuko bado ndani ya Del Suites Hotel, na Del Suites Hotel ina provide many facilities. Kama unataka kufanyia harusi yako hapa, kama unataka kufanyia shughuli zako za sherehe, kwa sababu Disemba ndio hiyo, tunataka tuwakaribishe ndani ya Del Suites Hotel. Unaweza book kupitia nambari za simu 0112602470 hapa tu ndani ya Del Suites, ndani ya Bungoma County, na sisi pia tuko ndani ya Barikiwa Concert ili tuweze kubarikiwa pamoja nawe tukiwa naye Pastor Evelyn. Pastor Evelyn, watazamaji, mambo imechemka kule, msamaha, msamaha.
Yes. Yes.
Yaani sasa pande zote mbili sasa. Je, sasa huyu amewaka, huyu amewaka. Sasa tutafanyaje hapa katikati ili tupate suluhu ya msamaha?
Jambo moja ambalo ningependa kusema ya kwamba mara mingi msamaha ni kitu kinachochewa na uchungu fulani ambao uko ndani ya moyo wa mtu, ile hasira ambayo iko ndani ya moyo wa mtu. Haya mambo yote ni masuala ya moyo.
Ya moyo kabisa. Unajua moyo inabeba vitu vingi.
Moyo, vitu vingi ni masuala ya moyo. Kwa hivyo wakati ambapo unahisi ya kwamba mwenzako amefanya jambo ambalo haukufurahishwa nalo, ambalo limeweza kuanza kuumba ule uchungu ndani ya moyo wako, naweza sema ya kwamba ni vema wewe binafsi, maanake tulisema mwanzo ya kwamba msamaha ni jambo ambalo linaanza na wewe, wewe uliyeumia, wewe uliyeumia wewe binafsi.
Wewe kibinafsi.
Kwa hivyo ni vema ya kwamba hata wakati ambapo umeweza kuumizwa, chukua, jaribu kuweza kujirejelea, jaribu kuweza jiite mkutano, jiite mkutano wewe mwenyewe, anza kujiuliza, na hili jambo kama ingelikuwa ya kwamba labda mimi ndo nimemfanyia yule aliyenikosea, mimi ningelifanya namna gani?
Yaani jite mkutano. Aha. Ama ningelichukulia vipi?
Ningelichukulia namna gani? Kuna kitu kinaitwa empathy. Unarudi ile, unajaribu kuingia katika ile nafasi ya kwamba ingekuwa ni mimi nimefanyiwa hivi,
Ama unajiweka katika ile kiatu.
ile kiatu.
Unasema sasa huyu ni mimi nimemkosea.
Yes.
Lakini sasa yeye anaichukulia vipi kama vile nilivyomkosea?
Yes. Ndio hiyo sasa. Kwa hivyo unapata ya kwamba ni vizuri tuweze kuwa katika ile nafasi ya kuweza kujihoji sisi wenyewe ya kwamba hili jambo ndio mwenzangu amelifanya na limeweza kunijeruhi, halijaniendea vizuri. Lakini jinsi gani ambapo naweza kujitoa katika hali hii? Na ndio tumesema kwamba ni vyema pia kujiita mkutano. Ni vyema kujirejea.
Aha.
Kuna mchungaji mmoja alituambia ya kwamba wakati unasikia kwamba mtu amekuumiza, yaani unasikia ni kama mtu ukimpata sijui utamfanya namna gani. Mmoja akatuambia kwamba chukua jembe. Chukua jembe, enda shambani.
Anza lima lima kule.
Lima, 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 lima. Ukisha, yani hasira yote itaishia.
Peleka shambani kule.
Ukitoka hapo, utakuna tabasamu.
Uko sawa.
Mwingine akasema ya kwamba chukua maji. Sijajaribu hiyo. Ninakupatia mawaidha ambayo nilipewa kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kunywa maji mengi, utasikia hii hasira imekuondokea na utapata umeanza kujirejelea.
Imeondoka.
Sasa unaweza anza kufikiria vizuri. Maanake tumesema ya kwamba wakati umejawa na hasira, umekuwa na ile hali ya kutosamehe, hautafikiria vizuri.
Kwa kweli kitu ambacho kinakuja ndicho unakifanya.
Hautafikiria vizuri. Unafanya chochote, unashtukia umefanya, alafu wakati unajirejelea unasema, wa, nilifanya kitu gani?
Nimefanya nini hii?
Nilifanya kitu gani? Ndugu yangu, kama kuna wakati unaweza kuwa nafikiri nilikuwa nampea mtumishi wa Mungu mmoja ushuhuda. Kana namwambia kuna wakati wanasikia kama mtu ameumiza moyo wangu. Nataka nishukuru Mungu, Mungu amenipatia neema ya kusamehe haraka. Mume wangu mahali yako. Ukikutana naye najua ni rafiki yako. Atakudhibitisha, atakwambia, huyo mara mingi anaachilia vitu haraka.
Anaiachilia haraka haraka. Tujifunze pia.
Achilia vitu haraka, maisha isonge mbele. Maana kile muda ninakaa nimekubeba kwa moyo wangu, nikikuangalia hivi sitaki kukuona. Unajua sasa ukibeba mume wako umembeba hivi hutaki kumuona. Sasa unataka kuona nani?
Utaona nani na mara yote ni yeye uko naye kwa unajua Pastor Evelyn, kuna jambo ambalo umegusia ni nzuri sana pale nyumbani.
Ni yeye tu yuko pale. Yes.
Unaona hata sasa hivi kuna watu wanatutazama, wengine wako kiti, mmoja ameketi huku, mwingine huku.
Ndio.
Tukisema msamaha, anamwangalia hivi, anaangalia kando. Anasema hawa watu ni kama wanajua kile kinafanyika katika hii nyumba.
Yes.
Lakini wacha nikwambie kile ambacho siku zote kama wewe mtazamaji, kuwa na moyo wa kuachilia haraka, kwa sababu ule mume ndio mnajifunika naye blanketi moja.
Yes. Yeah. Moja.
Sasa wewe imagine baridi na hii mvua ya El Nino.
Jamani, jamani, mvua El Nino baridi ni nyingi. Baridi ni nyingi.
Mambo ni magumu.
Watu tujifunze kusameheana kwa haraka.
Kuachia tu, achia tu na mambo yanakuwa
Achilia tu. Alafu umejua kuna kwa na nafikiri ni kasumba fulani. Umejua mara mingi huwa naumiza ndugu zetu. Yaani ni yeye amefanya jambo lakini hawezi kuachilia. Kwa sababu gani? Ile inaitwa ego. Ile men's ego.
Ni mimi kusema.
Mimi ndio mwenye kusema kwa hii boma.
Mtu anasimama anasema Ninasema kama mzee wa nyumba.
Kwa hii nyumba. Sasa mama anabaki amejikunja, na kweli ukisikiza ile jambo napata kwamba kweli mzee alihitaji.
Mzee alikosa.
Mara mingi mimi waambia wamama, wacha tukubali tu, tusonge mbele, yaishe.
Yaishe tu.
Kwa sababu ile ego, especially kama mtu Mungu hajamsaidia, hajakombolewa, utapata wewe ndio utaumia.
Hajakombolewa. Kabisa.
Kwa hivyo huwa ninasema ni heri ukishaelewa aina ya mtu ambaye Mungu amekupea, aina ya mume ama mke Mungu amekupea, mara mingi kubali yaishe, kubali tu, kubali tu, na sio kukubali tu alafu bado unabeba.
Kubali tu. Kubali tu. Unabeba.
Umoja mimi nasikia habari zingine watu vitu ndogo hivi wanakosana, wakifika huko kwa chumba cha kulala, mwenzake akijaribu kupeleka mkono hivi,
Utazeeka mapema. Wanasahau. Mambo inakuwa ngumu.
mambo yanakuwa ngumu. Jamani, siwachilie.
Achia mama.
Kwa sababu tumesema namna gani msamaha huu wewe unaanza manufaa ni kwako wewe kwanza, wewe binafsi, amani yako.
Msamaha. Binafsi.
Amani yako ni kitu ya muhimu.
Muhimu sana.
Kwa hivyo wakati mtu amekufanyia, kuna hata mambo unasikia kwamba kuna ile jambo kama la kukosa uaminifu katika ndoa.
Kabisa.
Sio jambo ambalo ni nzuri. Na unasikia kwamba mwenzako labda amepatikana amefanya kitu fulani ama amejipata katika mahusiano ya nje ya ndoa. Unapata mwenzako wakati anapata zile habari, anaapa anasema, hey, kutoka leo, kutoka leo.
Kutoka leo.
Naweza sema ya kwamba ni wanadamu hufanya makosa.
Kabisa.
Mtu anaweza jaribiwa akajipata kwa hali ambayo hakukusudia kujipata pale. Kwa hivyo ukasema kwamba huyu sitawahi msamehe, yaani na umekata kauli.
Na umekata kauli.
Nataka kusema ya kwamba ni vyema angalau tukuwe na nafasi ya kuweza kuwasamehe wenzetu.
Yeah, just give that room.
Just give that room. Tusikuwe tu wale watu ambao tumeshasema ya kwamba yani akinifanyia. Nasikia mtu anasema kwamba hey, mimi tu akinifanyia ndiye ataona, ndiye atajua.
Ni atajua.
Unapata kwamba ile kujua mwishowe ni wewe hata utaumia zaidi.
Kabisa.
Kwa sababu kwa mfano kwa mfano mko katika uhusiano labda hata wa ndoa. Siko hapa kuweza kuidhinisha ya kwamba mahusiano nje ya ndoa ni jambo nzuri, hapana. Naomba ya kwamba watazamaji wetu munielewe vizuri.
Wajue hili.
Sio jambo nzuri, ni jambo ambalo haliruhusiwi. Lakini nasema namna gani? Kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya watoto wako.
Kabisa.
Wakati ambapo hali inatokea, hali ambayo labda hamkuwa mnatarajia, then kunakuwa na hali ya kutoelewana, kunakuwa na majibizano, kunakuwa na magombano, kunakuwa hata na vita, it turn into violence, watu wanaumizana pale.
Na vita, watu wanaumizana.
Mko na watoto, watoto ambao mumekaa na wale watoto wakiwa wanajua kwamba mama na baba wanapendana, wanaishi vizuri, lakini hali inatokea mara moja kwa sababu ya kutosameheana kwetu, kubeba nafasi zetu. Alafu kuna hizi nyumba ambazo watu wamesoma. Mchungaji Kamau, hey, ile kizungu inaachiliwa kwa ile nyumba.
You will know me.
You will know me.
You will know me.
Yes. Hey, wacha tu. Kuna kwa na kizungu inaachiliwa kwa ile nyumba kiwango ya kwamba kila mtu anasimama kwa haki zake.
Everybody knows his own her right.
Rights. Kuna ile jambo linaitwa rights.
Na unajua, hiyo ndio imetuletea mambo haya.
I know my rights. Shida kubwa, shida kubwa.
Wengi sasa hivi wako pale manyumbani waliachana because of that.
Yes, I know my rights.
Anasema I know my right.
Yes, I know my rights. Sisi kama wamama, I don't advocate kwa wanaume ambao wanatesa wake zao. I don't advocate for that. Ni vema watu tuishi vile hata Biblia inavyotuamuru tuishi.
Tuishi.
Biblia inatuamuru ya kwamba inaanza na wanaume, nanyi wanaume.
Enyi wanaume.
Inaanza ku address na nyinyi wanaume, si ndio? Enyi wanaume, na mkawapende wake zenu.
Kabisa.
Kama vile Kristo kanisa lake.
Anavyopenda kanisa.
Alafu kisha inaendelea kwa kusema ya kwamba na nyinyi wanawake mkawe watiifu kwa waume wenu.
Kwa waume wenu.
Hiyo ni andiko. Na andiko hilo linafanya kazi. Mtazamaji useme kwamba hiyo inafanya tu kwa wale wameokoka. Hapana. Hili ni andiko linafanya kazi kwetu sisi wote.
Kwetu sisi sote.
Wanaume wanapaswa kupenda wake wao kabisa.
Kabisa.
Manake hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Na sisi wanawake, utiifu ni jambo la muhimu.
Kabisa.
Haijalishi uko katika nafasi gani katika society. Unajua kwa mama wengine Anasema kama umejua mimi sijui ni nani. Kwa hivyo nikikuja kwa hii nyumba kila mtu anafaa anisikie.
Ama nikikohoa mnatokea wote.
Nikikohoa hata mzee lazima ashtuke. Utavunja nyumba yako jamani. Hiyo nyumba
Hata maandiko inasema mwanamke mpumbavu anavunja nyumba na mikono yake.
na mikono yake mwenyewe. Kwa hivyo inapaswa kwamba wakati ambapo jambo limetokea katikati yetu, jamani, tukumbuke hata kila andiko la Mungu linasema upendo na utiifu.
Linasema
Haya mambo yanapokaa katika ndoa zetu, jambo la msamaha litapatikana.
Litapatikana na pale pale watu watapona.
Watu watapona.
Unajua Pastor Evelyn, juzi nilikuwa ninasoma story, ninasoma kitabu fulani ya mwandishi fulani rafiki yangu, anazungumza akisema alivyokuwa ameshikilia vitu katika maisha.
Yes. Yes.
Ni mchungaji, anasema alipokuwa katika kanisa lao fulani kule, alikuwa akihubiri, watu wanaokoka, alikuwa na move crowd, lakini akakosana na askofu wake.
Yes.
Alipokosana na askofu wake akatoka. Alipotoka yule mchungaji anasema alianza kupigwa na magonjwa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya pumu.
Yes.
Hey! Kisha baadaye akaanza kuzeeka na kijana mdogo tu, kwa sababu tu ya kutosamehe.
Ndio.
Lakini alipokutana na mtumishi fulani, alikuwa anatoka sijui kule Nigeria, alipokutana naye akamzungumzia mambo ya msamaha, alipoachilia, aliporudi hospitali kupima magonjwa yote
Yes. Yep. Na ni hivyo. Msamaha, usipokuwa mtu wa kuweza kukubali ama kukumbatia msamaha, Mchungaji Kamau, utapatwa na hali ambazo hata hukutarajia kwa maisha yako.
Hauwezi,
Hali yako ya afya itadhoofika, itadhoofika.
itadhoofika kabisa.
Kwa sababu it all begins with, yes, inaanzia kule.
Psychologically, mtazamo wako, mind, wanasemanga mindset.
Mindset. Kwa mfano huyo mchungaji ambaye nataka kuamini ya kwamba kuna uhusiano fulani walikuwa wameujenga na askofu wake kwa ile miaka wamefanya kazi ya Mungu pamoja, alafu hali inatokea mara moja wanaachana hivyo, kunakuwa na machungu, kunakuwa na revenge, kunakuwa na revenge, kunakuwa na ile hali ya kutamaniana mabaya, kuna ile hali ya kusemana mambo mabaya.
Na askofu Shwa. Machungu, kuna kujibizana.
Unapata ya kwamba hata wakati nataka kuamini, wakati wa mchungaji popote alikuwa anaenda kuhubiri, hakuwa anahubiri injili ya Kristo, anahubiri tu machungu, kwa sababu hakuna upendo wote ataweza kuimpact kwa watu.
Anahubiri machungu tu. Kuachilia.
Kwa sababu gani? Ule uchungu ambao ako nayo kwa moyo wake amebeba, na kwa hivyo lazima hali ya afya yake ingeweza kudhoofika.
Amebeba. Kudhoofika.
Kwa hivyo jambo la msamaha ni jambo la muhimu.
Kabisa. Sana.
Watu ambao wamekumpatia msamaha, ndugu yangu Kamau, utapata ukiangalia hata hawa watu sio rahisi waende hospitali ati oh, ni wagonjwa. By the way, msamaha, it will always boost your immune system.
Hakuna. Ni dawa.
Ni dawa kubwa sana, dawa kubwa sana.
Kabisa. Sasa kama unaugua magonjwa yoyote kule, achia tu.
Embrace msamaha, yaani achilia, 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 wacha kubeba watu kwa moyo wako.
Una
Umejua mimi wakati mwingine najiuliza na hii hali ya uchumi ambayo tunaipitia sasa hivi.
Imagine.
Sasa ukibeba mtu kwa moyo huku huku nafikiria kulipa ushuru.
Sasa kulipa ushuru.
Jamani, jamani, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Wachana na vitu vingine.
Utapata umeanza kupatwa na msukumo wa damu, utajipata ukienda pressure zako zimepanda, mara diabetes imetoka wapi, mshtuko wa moyo, mara sijui nini imetokea nini, kwa sababu ya kutokubali kwa mtu wa kuachilia mambo.
Ziko juu. Mshtuko wa moyo. Wengi unasikia ati cardiac arrest. Sasa
Jamani, hiyo vitu vinatokana na wapi?
labda unajua mimi nilikuwa nakaa hivi naangalia magonjwa kama cardiac arrest.
Kwa watu
Wanasema mi huchukulia hivi. Ni kama mtu aliona hivi na akashtuka kuona mtu ambaye hakutarajia kumuona na anaenda.
Si ni hivyo tu, ni hivyo, ni hivyo.
Sasa tuachilie.
Yes. Ama nasikia kwamba yule mtu ambaye sikumtakia hata mazuri, anasikia yule mtu anaendelea vizuri.
Kwanza naona kwanza sasa social media amepost on my way to Dubai. Mpaka jamaa anasema hala na utakufa.
Utashtuka moyo na utakufa.
Na
Sababu huyo mtu ulitarajia kukutana na yeye akiwa anaokota makaratasi kwenye mapipa, lakini yule mtu anamuona mambo haiendi vile ulivyotarajia, utapigwa na magonjwa ya moyo.
Kuna story fulani Pastor Evelyn, nilikuwa ninaambiwa na mchungaji ya kwamba kuna mama fulani alikuwa sana sana wanapitana na mume wake, Na siku moja yule mama akaamua, sasa nitatoka mambo ya kanisa sitaki, nitaenda nitafute mganga.
Mhm. Yes.
Huyu mzee wangu amenikosea sana.
Mhm.
Mama akasema nitaenda nitafute mganga.
Mm.
Mama alipofika kwa mganga, mganga akamwambia shida ni nini?
Mm.
Mama akaanza kumwelezea, akamwambia mzee wangu ananipiga kila siku mangumi.
Mhm. Mm.
Kwa sababu gani? Kuna ugomvi tu.
Yes.
Yule mganga ni kama alikuwa anajua mambo sana kisaikolojia.
Mhm.
Akachukua maji akamwambia mama, hii ukifika nyumbani tia kwenye mdomo na unyamaze.
Ehe. Ehe.
Na alafu ukimwandikie mzee wako hapo chini, naomba nikusamehe.
Mm. Mhm.
Hiyo tu ndio ilikuwa suluhisho. So yule mganga akamwambia mama, hiyo ndio suluhisho.
Mhm.
Sasa hata kanisani aliambiwa enda umsamehe, lakini mama akaona ni ngumu, akaona ni ngumu.
Mhm. Mm.
So yule mganga akamwambia hiyo ndio suluhisho. Kila wakati unapigwa mangumi ni kwa sababu ya hausamehi.
Na huko najua kwamba alikuwa amepeleka kuku, peleka pesa, yaani amepeleka vitu vingi kwa sababu ya msamaha tu, na ni kitu rahisi ambacho aliambiwa na mganga na akafuata.
Amepeleka pesa, kuku, lakini amepoteza jamani. Na akafuata. Na watumishi wamezungumza na wewe, Pastor Evelyn anazungumza na wewe, hautilii maanani jamani.
Jamani, hautaki kusamehe jamani. Yaani wakati mwingine hata katika hizi ndoa zetu, wakati mwingine yani tuwe wepesi, tuwe tu wepesi wa kuachilia mambo fulani.
Wa kuachilia. Aha.
Kama yule mama aliposhauriwa na yule mganga kuyanywa maji kwenye mdomo wake na aandikie mzee wake na akafuata vile vile. Sio kila jambo lazima you respond on it. Sio kila jambo lazima uonekane ya kwamba pia wewe unajua.
Yule alimwambia weka. Sasa hiyo inamaanisha tulia.
Nyamaza, tulia. Kuna mambo mengine angalia, tulia tu, tulia tu.
Popote ulipo tulia. Kabisa.
Kile ambacho unajua utaweza kusaidia, saidia. Na pia ukiona ya kwamba ninapoingilia masuala fulani labda ya mke wangu ama ya mume wangu yataniletea ugomvi ambayo yataleta sababu za kutosameana kwa hii nyumba, yataleta uchungu, yataleta mafaragano na magombano kwa hii nyumba. Epukana na mambo ya aina hiyo.
Saa zingine wanasema watafiti ya kwamba pia kunyamaza ni jibu.
Ni jibu kwanza nzuri sana.
Jibu tosha. Yaani nakwambia tu hapo nimekomea na sitaongeza.
Yes. Kabisa. Mhm.
Lakini tufanye hivi.
Mm.
Kuna wale watu wanasamehe, alafu wanasema lakini.
Mhm. Mm.
Na kusamehe lakini.
Yeah. Ehe.
Msamaha with conditions. Hapo utaichukuliaje Pastor Evelyn?
Sasa hiyo ya condition ndio ninasema hiyo sijui kama ni msamaha ama namna gani. Kila naweza sema ya kwamba vile nilivyosema pale awali ya kwamba msamaha ni uamuzi. It's just a choice.
Uamuzi. Yeah.
Ni uamuzi ambao unakusudia kwamba ile hali ambayo nilikuwa naipitia sitaki kuiweka ndani mwangu, sitaki ikae na mimi ikiendelea kunisumbua, ila hali nataka niiachilie, na ikiwezekana nimfikirie yule mtu, nimwambie kwamba lile jambo ulilonifanyia naomba ya kwamba ifike mwisho.
Ifike mwisho.
Lakini wakati ambako naambia mtu ya kwamba nakusamehe, lakini hiyo lakini inaharibu kila kitu.
Lakini kuna wengine pale nyumbani atakwambia nakusamehe lakini naomba uniletee hata kakuku nikule.
Okay, kama utasema hivyo kwa uzuri tu haina shida. Na pia ninatarajia kwamba wakati mnasameheana kukuwe pia na jambo ambalo litaweza kusil ule msamaha wenu.
Msamaha.
Yes. Kama unaweza mnunulia mwenzako hata kama ni gift, hamna tatizo.
Pale nyumbani haswa sana mke na mume.
Yes, pale nyumbani kabisa. Wakati ambapo tumekuwa na labda na hali fulani ambayo haijakuwa na amani katika nyumba yetu, alafu tunafikia mahali tunasema tunataka tukae chini tusemezana hili jambo, tusemezana, alafu wakati unatoka kule nje ama unaniambia jioni, unaambia mama kidogo nataka twende out kidogo, sio mbaya, ina seal ule msamaha.
Twende out. Inaweka mambo inafanyika vizuri.
Kabisa.
Faida za msamaha. Faida mbili tu ama tatu unaweza tueleza?
Faida ya msamaha, kwanza tumesema ya kwamba it is for your own good.
For your own good. Aha.
Afya yako, jinsi unavyofikiria, jinsi kuna mambo mengi, kutakuwa na progress katika maisha yako.
Yes.
Kutakuwa na uhusiano wa afya, uhusiano ulio nzuri, healthy relationship between wewe na watu wengine.
Health relationship, yeah.
Unajua kuna mtu anapokosewa leo, labda Mchungaji Kamau unikosee na labda Nikubebe katika moyo wangu, nisikuwe tayari kukusamea.
Mm. Mm.
Umejua nini itafanyika?
Mhm.
Nitaendelea kutransfer hiyo kitu kwa watu wengine, ya kwamba hata wakati nitaona
Kwa watu wengine. Mm.
kwa mfano kama producer pia labda nitaanza kukaa like, kama ulinifanyia hivi, hata huyu
Mm. Hata huyu nitamwambia. Mm. Ah, eh.
anakaa aje? Unaanza kukua mtu ambaye
Wa kupanda vitu.
kunakuwa na mbegu ya kutosamehe, inakuwa sasa ni mazoea.
Mm. Mm. Mazoea. Aha.
Unakuwa mtu ambaye kila wakati unakaa na mtu aina hiyo, huwezi songa mbele, hautasonga mbele.
Mm. Hawezi songa na usongi kabisa. Mm.
Unapata kwamba kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifanya kwa sababu umejawa na chuki.
Mm. Na chuki.
Chuki itakuwa ndani mwako, uchungu utakuwa ndani mwako, hasira itakuwa ndani mwako, na utaanza hiyo ndio vitu, you know that's what will start coming out of you, ndio vitu vitaanza kutoka ndani mwako.
Wow. Mhm. Mm. Zitatoka ndani mwako. Mhm.
Watu hata walio karibu na wewe.
Mm.
Umejua unaweza kuwa hata wewe ni mzee kwa nyumba, na kwa sababu ulikosana na ndugu yako, wewe ulikosana na ndugu yako, unapanda kwa mke wako, unapanda kwa watoto wako, unapanda kwa mashemeji zako, unapanda kwa ndugu zako wengine, unapanda, inakuwa saa ile jamii, yani ilikuwa ni jambo la watu wawili, lakini linakuwa ni jambo la jamii nzima, ambapo sio jambo nzuri.
Aha. Mm. Inachukuliwa kutoka kwa mtoto, inakuwa la jamii popote. Wow. Popote, popote, popote ulipo mtazamaji, hili jambo lisikudhuru, lisifanye wewe ukakosa kusamehe. Na Pastor Evelyn amezungumza vizuri sana ya kwamba msamaha ni kitu ambacho wewe mwenyewe kibinafsi unakichukua na kukipokea, kisha baadaye unakiweka hadharani na kinafanyika kuwa jambo la maana katika maisha yako wewe mtazamaji. Pastor Evelyn, tunapotamatisha tu kipindi chetu, kuna wale ambao wamekutizama na ungelipenda tu kuwapatia wazo upi, kisha baadaye ukawatumie salamu, kisha baadaye tupatie social media handles zako na inakuwa vizuri sana.
Yes.
Karibu.
Asante Mchungaji Kamau.
Mhm. Karibu.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba swala la msamaha ni swala ambalo lina manufaa kwako wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Tumesikia mara mingi watu wamepatwa na hali tofauti, wamejipata katika hali tofauti.
Mm. Mm.
Kuna magonjwa fulani ambayo tumeyaleta wenyewe kwenye miili zetu kwa sababu ya kutosamehe, kubeba watu katika mioyo yetu.
Mm. Mm.
Tumesema kwamba jambo la kutosamehe ni swala la moyo.
Mm.
Una uamuzi wa kuachilia lile jambo ama ukae nalo.
Mm.
Lakini ningependa kusema ya kwamba ni manufaa kwako wakati unaachilia.
Mm.
Maanake unapata ya kwamba utaishi siku nyingi.
Mm.
Utakuwa mtu ambaye utaeneza upendo.
Mm.
Maanake mtu aliye na roho ya kutosamehe hakuna upendo wa aina yote ambao ataweza kuueneza.
Mm. Mm.
Kila ataeneza ni chuki, uhasama, hali ya watu kutoelewana, migawanyiko katika jamii, mahali popote pale.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba wacha tuweze kukumbatia jambo hili la msamaha. Kama Mungu mwenyewe aliweza kutusamehe sisi,
Mm.
akamtoa mwanake wa pekee Kristo Yesu afe msalabani kwa ajili yetu sisi ili tukaweze kumrejelea.
Mm. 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 Uh-huh.
Hakuweza he did not spare his only begotten son.
Mm.
Lakini kwa sababu ya upendo aliokuwa nasi wetu sisi akampeana.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Mbona sisi tusiweze kusamehe?
Mm-hmm.
Kama wewe unaweza kumchukia ndugu yako unayemuona, utasemaje unampenda yule Mungu usiyemuona?
Mm. Kabisa. Salamu.
Asante. Asante sana watazamaji wetu.
Mm.
Ningependa kuweza kutuma salamu.
Mm.
Sisi ni watu wa Mulembe, kwa hivyo lazima tuweze kutuma salamu.
Mm. Ifike vizuri vizuri.
Yeah. Kwanza ningependa kutuma salamu kwa jamii yangu ninayoipenda.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ninayo jamii kubwa sana.
Mm.
Jamii yangu pale nyumbani, mume wangu mchungaji Eric Masika Msumba, mume ninayempenda na kumheshimu sana.
Mm-hmm. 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 Kabisa.
Watoto wangu pale nyumbani, najua wanafurahia sana wakinitazama.
Mm-hmm. Mm.
Kuna Amos Kibali, Delight Neema na Jasper Gold.
Mm. Mm-hmm. Wow.
Pokeeni salamu sana, nawapenda, ninawaombea.
Mm-hmm.
Niko na jamii ya kanisa, kanisa tunalolichunga pamoja na mume wangu, Action Faith Ministries International.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuko pale mashambani.
Mm-hmm.
Pokeeni salamu zangu, ninawapenda sana, ninawaombea.
Mm-hmm. Wow.
Jamii zote Napenda mwili wa Kristo.
Mm.
Napenda mwili wa Kristo.
Yeah.
Juzi tumekuwa kwa kikundi kimoja cha wachungaji. Napenda hicho kikundi. Joshua Generation.
The Joshua Generation.
Wapokee salamu zangu.
Kina Pastor Sami.
Akina Pastor Sami. Akina Pastor Mos.
Mos.
Yes, tulikuwa pale na wachungaji, Askofu Moses.
Bishop Moses.
Yes. Nilifurahia sana kukutana na watumishi hao. Mungu aweze kuwabariki sana.
Wow.
Patikana kwenye mitandao Facebook, naitwa Evelyn Odhiambo ama EVELYNE MASIKA. Ukinitafuta pale utanipata. Yeah. Nambari yangu ya simu ni 0721361273. Yeah.
Labda turudie kwa yule ambaye labda imempita.
07 21361273.
Wow.
Yeah.
Mambo mazuri sana. Zungumza naye Pastor Evelyn. Ana mashauri mazuri, ana mambo mazuri.
Asante.
Kina Delight tutakuja kuwaona siku moja, tutakuja tule nyama choma pamoja.
Karibu. Karibu sana, karibu.
Asante. Mungu awabariki sana watazamaji wetu wa Number One TV. Hata nasi zidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook Number One TV Kenya, YouTube Number One TV, na katika mitandao yangu ya kijamii pia Facebook @KevinDirangu, na wengine wote katika mitandao ya kijamii ni @KevinDirangu. Na popote pale ulipo mtazamaji, napenda sana kuwashukuru na ninyi nyote. Kuna wajamaa wengine juzi wamenipigia simu wakiwa kule maeneo ya Lumakanda, wakiniambia huko kweli tunapatikana vizuri loud and clear. Napenda sana kuwashukuru sana. Kuna wale ambao walinitumia jumbe wakiniambia wanatupata vizuri sana wakiwa maeneo ya Kibabii, wengine wakiwa maeneo ya kule chini Ranje, wengine wakiwa kule Busia, wengine Kisumu, Kakamega, Khayega, wapi kote kule. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awazidi kuwabariki na kuwatendea na kuwapatia rehema nyingi popote pale mlipo watazamaji. Ningelipenda tu nikitamatisha niwaambie asanteni sana kwa kuwa watu wa maana na kutufanya kuwa number 1 kwa nyanja hii ya utangazaji. Popote pale ulipo mtazamaji, napenda sana kusema shukran za dhati kutoka kwetu sisi Number One TV, kutoka ndani ya Barikiwa Concert pamoja na Pastor Evelyn. Tunasema asanteni sana.
Asanteni.
Asanteni sana. Producer wangu kule nyuma pia anasema asante sana, producer Felix Ikadi, pamoja na mwelekezi wa vipindi Bwana Mambo Leo. Popote pale ulipo, napenda kusema asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki hadi siku nyingine, wiki nyingine, masaa kama haya, hapa tu ndani ya Barikiwa Concert, ndani ya Number One TV siku zote. Ningependa kusema Mwenyezi Mungu awatendee mema, mema, mema. Tukutane tena. Hashtag yetu siku zote ni ipo siku. Ipo siku itatimia. Ipo siku itafanikiwa.
Mu nzira ndende y'inzitane urambura ukuboko nanjye ndazanzamuka, unyereka kuhanaguye ibyuya byanjye. Wowe Mana yanze ko nandagara, unyereka kuza amazina yanjye, unyicazanya n'abakomeye. Haleluya yo, uri Mana yo, mu byo nsengera byose umbabarira nateshutse. Haleluya yo, mu misozi miremire, mu misozi migufi nayo, uri Mana yo, n'umutima umenetse sinzabura gupfukama ngo nshime, nkavuza inanga ukanyumva, nkabwira abantu ibyo ujya ukora. Haleluya. Nubwo nanyuze mu biteye ubwoba yo, sinigeze nkorwa n'isoni ngo mwareyo, wambereye Imana, umbera ukwezi kumurikiraho Areba amanywa nijoro. Ayo, oh, oh, oh. Iyo, oh. Hallelujah, yo. Uri Imana yo. Mu byo nsengera byose ubabarira nateshutse. Haleluya. Mu misozi miremire, mu misozi migufi nayo, uri Imana yo. N'umutima umenetse sinzabura gupfukama ngo ushime, nkavuza inanga ukanyumva, nkabwira